Hivi leo hata nilisahau kukuambia, nimeamka asubuhi hii, unajua napenda kuvalia miwani yangu.
Aha.
Landlord wangu akaniuliza pale, mbona kijana unapenda kuvalia miwani?
Mhm. Kamwambia vipi?
Nikamwambia kwa maana huu mwezi sioni nikilipa rent.
Ah, jameni, jameni, jameni.
Huu mwezi sioni nikilipa rent mimi. Hiyo ndo sababu ya mimi kuvalia miwani, like hii mwezi sioni kabisa, sioni, yani situmii macho, sioni nikilipa rent.
Oh. Aha. Huo ni ukilipa rent.
Ah,
Kuna mwingine alisema aki macho inamuona macho, shida ni gani?
aha, aha,
Yani like macho hayaoni vizuri, shida ni gani?
aha, aha.
Ati sioni tukiendelea na haya mapenzi.
Eh, sioni maneno yakiendelea.
Ah, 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 ah.
Aha.
Mm.
Kwa hivyo hii leo nataka kukupeleka hadi moja kwa moja kwenye kaunti ya Kisumu kule Kisumu Dala kule Bondo.
Kisumu ndani. Mhm.
Katika pitapita zangu kule hivi majuzi niliweza kukumbana na story moja au niliweza kukumbana na one of the stories zenye zilikuwa zina happen pale, na nikasema hii lazima nitampelekea RT na msikilizaji wangu lazima ataisikia hii.
Naam. Mhm. Lazima. Wow. Wow.
Kwa hivyo imekuwa hivi, mama mkwe kapanga safari ya kuelekea kuwatembelea mtoto wake wa kike.
Aha. Naam.
Ikumbuke kwamba ni mtoto wake wa kike ambaye ameoleka pale Kisumu Dala. Kwa hivyo mama mkwe akapanga safari, akaondoka pale kwake, akawapanga vizuri kijana mkwe na msichana wake, akiwaambia kwamba
Mhm. Unajua jamani, unajua kwanza Kiswahili wakati mwingine ni kigumu.
aha,
Mama mkwe wa msichana, mama mkwe wa mwanaume.
mama mkwe wa mwanaume. Kwa hivyo msichana mama wa msichana, lakini ni mama mkwe kwa mwanaume.
So ni mama wa msichana kwa mwanaume. Ah, naam.
Kwa hivyo akawapanga vizuri, ndio maana nimekuambia akawapanga vizuri msichana wake na kijana mkwe.
Mhm. Oh, kawaida unajua kuna ile tabia kwamba kama unaenda kutembelea watoto wako unapanga ndoma sijui vinini vinini.
Ehe, ehe. Lazima waambie wajuze mapema, labda ndo ukifika kule uweze kupata sharubati angalau, ukaweze kupata labda kakitu kakushikilia tumbo.
Mhm. Na pia wewe ukuwa umewabebea mazuri.
Eh, ehe. Bila shaka usiende pale mkono mtupu kwa sababu hautalambwa.
Ah, kabisa.
Kwa hivyo si akatembea akafika pale, akasafiri moja kwa moja akafika pale nyumbani.
Aha.
Lakini kama kawaida kijana wake mkwe alikuwa akaondoka, kaenda kazini, lazima shughuli za hapa na pale akaweze kufanya kazi, ndiposa labda wakaweze kupata angalau kitu cha kutia mdomoni.
Mhm. Mhm. Ah, naam.
Hivyo alimpata msichana wake pale, akafika akakaribishwa kama kawaida, unavyojua msichana mama yako akiwa amekuja pale, akaweza kumkaribisha vizuri, akampa akakula, muda mchache au muda si muda, pale kijana mkwe akaingia.
Mhm. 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 Naam.
Mm. Nakwambia kijana mkwe kuingia pale, kumtazama mama mkwe alishtuka.
Kwa nini?
Wa, nakwambia mama mkwe kaumbwa kaumbika.
Jameni, jameni, jameni. Unajua kuna hii tabia, oh, unajua unajaribu kuimagine.
Aha. Aha.
You just start overthinking.
Mhm.
Unafikiria, je, msichana kama ako hivi, what about the mother?
Mhm. Mhm. Ehe. Ehe. Sasa hapo ndo tuliweza kupata mpango mzima.
Mhm.
Msichana alikuwa mpango kidogo, lakini sasa mpango mzima ni
The whole package.
mama nakwambia, hey, mbele nyuma, hey, mambo ni vulai.
Yes. Aha. Kaumbwa kaumbika.
Kijana mkwe akaona ni
Maulana kawekelea mkono wa mbele, kawekelea mkono wa nyuma.
Maulana kachukua muda na kisha Maulana mwenyewe kamuombea. Unajua si hujiombea, lakini huyu aliombewa na Maulana.
Wow.
Kwa hivyo si kijana mkwe akamtazama mama yake mkwe akasema, wa, hapa ni vipi?
Mhm.
Akajisahau kabisa, akajisahau kabisa, akasema hapa lazima nitajaribu one two, hapa lazima nitajaribu one two.
Eh, jameni. Mhm. Eh.
Akaamua kutupa mistari.
Ah. Aha.
Sikwambii nini, akaamua kutupa mistari, na mimi ushangaa mara kwa mama mkwe, mimi ushangaa, eh?
Mama mkwe.
Lakini hivi viumbe hao wanawake, shida huwa wapi?
Shida ni mwanamke ma shida ni mwanaume?
Shida huwa wapi kwa sababu ni vipi aliweza kukubali?
Aha. Mhm.
Unajua jambo ambalo sijakueleza ni kwamba baada ya kijana, unajua men we try things, we try new things by the way, we normally try, yeah, can it work or not?
Mhm. Mna try muone, with this work, with this work. Aha.
So the man was just trying to see iko vipi.
Mhm.
Mama mkwe chumbui box ndani, You can imagine. Msichana wake yuko jikoni anapika. Si amemwacha kijana amemwacha mwanaume wake pale akijua kwamba atamshughulikia, wataongea na mama vizuri, waweze kuelezana moja mbili, maisha yamekuwa vipi.
Now.
Kumbe topic ilichange huku. Hey, mapenzi yananoga huku.
Jamani, vitu zingine.
Muda si
How will you go to that